Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.
Kuna namna yoyote mna undugu au ikoje?
Bana, yani sio wa kwanza wewe, yani mimi hata nikiendaga kwenye media, kwenye hata barabarani nikipita sometimes Konde Boy, Konde Boy. Tena sometimes kwa anachoma na bleach yangu nikiweka na bleach yani ndio wananifananisha kabisa, lakini nafurahi kwa sababu ananifananisha na mtu mkubwa na mimi pia nafurahi kufananisha na brother. Kiukweli kwenye undugu hatupo undugu. Konde Boy ni brother ambaye namkubali na muappreciate, namkubali sana.
Kuna kipindi, kuna wakati mwingine ushawahi kuwa unaimba labda nyimbo zake kupata unajua mademu na nini, kipindi hicho huko Mbeya au hujawahi?
Eh, ni kweli kuna kipindi fulani nilikuwa naimba nyimbo zake. Kuna nyimbo hata ninavyofanyaga show kuna nyimbo fulani hivi nilikuwa naimba kitambo kitambo hicho na nini.
Tuishe kidogo kwenye hizo nyimbo za Harmonize sasa
Ngoja kwanza, kuna nyimbo gani ile ambayo nimeishika kidogo. Oh.
ambapo unaimba kwenye show.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Maana nilikuwa nazishika kipindi hicho lakini ngoja kwanza. Ila naijua ile ananilia. Never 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 give up. Never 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 give up. Yani kidogo kiukweli yani sijashika. Ila mimi nyimbo nilizoshika sana ni za Diamond Platnumz nilizozishika sana.
Hebu tuende ya Diamond
Ya Diamond sawa. Hii hapa. Mhm. Ningeviona nyota nambara mwezi aviwe mali yake yeye, natamani la tatizo siwezi, wewe ndo ungefanya nielewe. Aona si alinifunza mapenzi, nilikuwa sijui, kamwambie akanidekeza kishenzi, kwa nyimbo nzuri nimwimbie, so asidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akanichukia akanishusha thamani, penzi nalompenda kisa mvinyo na bia. So asidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akanichukia. Mwambie asisikie mapenzi, moyo wangu naumia. Yeah. Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, nasema kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, singemwona nyota na.
Hatari sana kama unavyoona, jamaa na talent kubwa sana, na mimi niko hapa kuhakikisha kwamba we Mtanzania unaonyesha juhudi zako za kumsapoti jamaa kutoka Mbeya. Mbeya imetoa mastaa wengi Wanyakyusa kwenye movie sasa hivi wanafanya vizuri, kwenye mziki pia wanafanya vizuri, lakini tunaamini pia huyu ambaye ametoka kuja kupambania sanaa yake huku Dar, lazima mtamshika mkono. Kikubwa ambacho ningeomba mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Bina TV, una nini cha kuwaomba?
Eh bwana, jamani wa Tanzania, kwanza niseme mashabiki wote nawapenda sana, mashabiki wote wanaosupport muziki, wanaosupport vipaji, jamani, wasanii sisi tunapitia changamoto nyingi sana. Nyinyi ndio mabosi. Kwanza shout out kubwa sana, mimi nawakubali sana mashabiki wote ambao mnatusupport, nakubali sana. Alafu pia nakubali sana mabosi wote ambao wanawekeza kwa wasanii, wanaowasaidia wasanii. Mwenyezi Mungu awabariki sana, kwa sababu sio wasanii tunapitia changamoto nyingi sana. Kwa kitu ambacho mimi naomba kama mtu ambaye uko serious kweli, mtu ambaye unatamani kufanya kazi na Counselor, unatamani usaidie msanii, mimi naomba Tanzania kama kuna mabosi wawekezaji, kuna watu wakubwa wenye hela zao jamani, ambapo wameshindwa waweke wapi hizi hela zizidi kuzaliana, mtu aje awekeze kwangu hela. Naomba mtu yoyote ambaye yuko serious anataka tufanye kazi, mimi na nyimbo nyingi pia na kipaji, sio kwamba nabahatisha na kipaji na nyimbo nyingi ambazo nimefanya hadi sasa hizi hapa, kuna nyingine ambazo zinafuata, kuna nyingine nimefanya na kina B2K, nimefanya na nani, wasanii wengi kwao ninazo hadi hapa. Kwao naomba mtu aje awekeze kwangu jamani, wa Tanzania, naomba mnishike mkono, mabosi wakubwa, naomba mnishike mkono, mnisaini mikataba mimi tuweze kufanya kazi. Naomba support yenu sana jamani, yote ambaye atasikia hii interview jamani, mabosi wote wanaowekeza kwenye muziki, naomba watu support jamani, akina Diamond, akina Harmonize, akina Rayvanny jamani, wote akina Chino, tunaomba jamani mje muwekeze kwangu jamani, mnisaidie. Yeyote ambaye atakuja kufanya kazi na mimi, mimi nitamkubali. Afu pia na akina Brother Doto pia Mungu azidi kuwasaidia, wazidi kukutanisha na watu wakubwa, hata siponishika mkono yeye. Yeyote ambaye anasikia hii interview jamani, tunaomba support yenu, mtusaidie jamani, mnisaidie mimi Counselor Madizzim. Na uhakika mkinishika mkono nitatoboa. Sibahatishi muziki, Mwenyezi Mungu amenipa kipaji na najua nitatoboa. Naomba msaada wenu sana wa Tanzania, naomba support yenu sana jamani.
Mimi ni kushukuru sana na tuwaachie Watanzania kwa sababu sisi kazi yetu tumeshamaliza, tuachie wao watafanya maamuzi.
Ah, ni kweli kabisa. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki zaidi.
Au sio?
Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, I, mimi naitwa Mr. Ma Promo, nilikuwa na kijana hapa na introduce ngoma yake, yuko town anapambania ndoto zake. Nenda kamsupport kwenye social media zake, na wadau pia amewaomba mje mwekeze kwake. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na hii ni Bina TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Wewe ni msanii wa mkoa. Na kwanza dau na muda gani? Kwa sababu unavyoonekana mtu hawezi kuamini kama umetoka Mbeya, unang'aa, unapendeza na vitu kama hivyo.
Ai bwana da, mimi bwana kwa sasa hivi tuseme na muda mfupi, kwa sababu huwa nakuja kwa sababu ya kufanya project na nini. Nimekuja mara kadhaa kwa ajili ya project, lakini kwa sasa hivi tangu nimefika sasa hivi kwa ajili ya project hizi tena na kwa ajili ya kujitafuta, nimekaa hapa tuseme karibu na wiki kama moja hivi na kitu tangu nimefika sasa hivi. Yes.
Unapambania ndoto.
Yes.
Kabisa. Nimekuona umefanikisha kufanya challenge na Doto. Imekuchukua muda gani na kwa ugumu upi mpaka kufanikisha hilo jambo?
Bwana Blaza Doto bwana, mimi bwana nilimtafuta. Kwanza cha kwanza nilitafuta namba zake kwa kupitia mitandao na nini, kuna watu wakanirushia. Lakini baadhi zile namba zilikuwa inaonekana kama sio ni zenyewe. Lakini baadaye nashukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa kwenye uzinduzi wa kampeni za Mama Samia Mbeya pale viwanja vya airport. Nikamtafuta pale, lakini kwa bahati mbaya nikaulizia hoteli alikuwa amelala, alilala hotelini, nikamtafuta kwenye hoteli ambao alikuwa amelala, nikamfuata pale. Kwa bahati mbaya tukumkuta, lakini nikapewa namba na meneja, nikaongea naye, akasema kama vipi nitumie nyimbo zako, nikamtumia nyimbo na nini, na nilivyompigia simu nikaona sasa mtu kusema umtumie nyimbo bora nimfuate tu da. Kwa nilivyokuwa nimemfuata da, bahati nzuri Mwenyezi Mungu nikaonana naye akanielewa, akasema bana mimi nitakusupport na kipaji na nini, ndio mpaka sasa hivi ndio tupo kwenye harakati na nisupport na kila kitu.
Hongera kabisa.
Yes, nashukuru.
Tunatakiwa sasa tusikie hicho ambacho Doto anakisupport. Ngoma sasa tunasikia, tusikie talent imo au unatujaza ndugu yangu, unajua ni wasanii kidogo tupe hiyo burudani tusikie kwamba yaliyomo yamo.
20 say. We.
Ah, kumbe nakucheza kumbe.
Ah, nipo bana eh. Twende say, nimekuchagua wewe uwe wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Nakupenda wewe, yani nyanga nyanga nimeisha, shahidi Maulana. Ulivyo mzuri wewe, umba utadhani umechongesha, umekamilika kila kona. Ukinikubalia wewe, leo leo pote nakuvalisha, nakupenda sana. Everybody say, twende, I'm ready to go, bankrupt for you, for you. I'm ready to be empty, let me be with you, be with you. You are everything to me, to me. If you will agree with me, I swear to God, sitakuacha, sitakuacha, sitakuacha. Twende wote say, sitakuacha, sitakuacha, say, sitakuacha. We say, everything you want I go buy you, baby. Be my first and end, baby. Everything you want I go buy you, baby. I love you. Everything you want I go buy you, baby. Take my hand, please. Everything you want I go buy you, baby. I love you. If you reject me, I go kill myself.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you